Tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023, jopo la wanafunzi wa uandishi wa habari pamoja na baadhi ya wakufunzi wao kutoka Chuo cha Uandishi wa Habari DSJ walitembelea katika ofisi za makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ili kujifunza na kujionea kazi zinazofanywa na taasisi hiyo kwa ajili ya umma wa Watanzania na kuiunganisha Tanzania na mataifa mengine kimawasiliano. Kwanza ilitangulia warsha fupi iliyoelezea madhumuni na malengo ya mamlaka hiyo katika kuhakikisha mawasiliano yanakuwa bora na kwenda na ulimwengu wa kidigitali. Wanafunzi wa Chuo cha Uandishi wa Habari DSJ walianza kwa kupata elimu ya ndani zaidi juu ya wajibu wa mamlaka hiyo katika kusimamia maadili ya mawasiliano kwa nyanja zote husika zinazotoa huduma ya mawasiliano kama vile vyombo vya habari na makampuni ya simu hapa nchini na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa mujibu wa msimamizi wa maadili katika Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Injinia Andrew Kisaka, akizungumza na wanafunzi hao amesema wajibu wa TCRA ni kudhibiti sekta ya mawasiliano na kielektroniki kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania namba 12 ya mwaka 2003. Injinia Kisaka ameendelea kutanabaisha kuwa huduma za utangazaji zilianza mnamo miaka ya 1900 ambapo masafa yaliyotumika wakati huo ilikuwa ni medium wave, amplitude medium na shortwave. Baadaye katika mwaka 1990 ilianzishwa Sauti ya Dar es Salaam na kisha Radio Tanzania Dar es Salaam, kwa kifupi RTD, ambapo wakati huo masafa ya shortwave yalitumika na kisha masafa ya medium wave na sasa masafa ya FM. Injinia Kisaka amesema kuna mpango wa kuunganisha masafa hayo, yani masafa ya medium wave na masafa ya FM, ili kuboresha huduma za utangazaji pamoja na kuimarisha mawasiliano katika usikivu. Hata hivyo, waandishi hao wa habari walielezwa umuhimu wa kuzijua kanuni, taratibu na sheria zinazosimamia kazi ya uandishi wa habari na utangazaji. Na hapa Injinia Kisaka ameweka wazi kuwa zipo kanuni kuu tatu za mawasiliano ya kielektroniki na posta za kusimamia huduma za utangazaji za jamii ambazo kila mwandishi wa habari na mtangazaji anapaswa kuzifahamu. Na kanuni hizo ni pamoja na kanuni inayosimamia maadili ya utangazaji wa redio na televisheni. Ya pili ni kanuni inayosimamia miundombinu ya utangazaji wa kidigitali, na ya tatu ni kanuni inayosimamia maudhui ya mtandaoni. Injinia Kisaka ameweka wazi hili kwamba kanuni hizi zinapatikana katika tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na kila mmoja anaweza kufuata huko na kuzisoma kwa lengo la kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA. Katika ziara hiyo pia palifanyika utalii wa ndani, na utalii huu ulikuwa wa moja kwa moja katika nyanja ya mawasiliano. Safari hii ilikuwa ya kutembea na kuzungukia yale yote yaliyowekwa kwa ustadi mkubwa katika makumbusho bora na inayojitosheleza katika kuizungumzia na kuionyesha safari ya mawasiliano kwa undani zaidi. Makumbusho hayo yameweka kila kitu wazi tangu enzi za kutumiwa kwa wajumbe ili kufikisha ujumbe, lakini pia ngoma zilitumika kutoa taarifa, enzi za kutumia njiwa na kupeleka ujumbe, Enzi za mawe ambayo yaliandikwa kwa namna fulani fulani ili kupeleka ujumbe kwa jamii, lakini pia katika mapango, kutumia barua za stempu, simu za mezani na mengineo mengi. Hayo yalipita na kufanyika kwa namna ya kipekee kabisa, lakini sasa ni simu za kiganjani na mitandao ya kijamii ikiongoza katika mawasiliano. Itoshe kusema kwamba safari ya mawasiliano haikuwa rahisi, nayo imepitia milima, mabonde.